Urusi salama ipo mikononi mwa ardhi ya Ukraine. Unataka kujua kwa nini Urusi anaitaka Ukraine? Okay, twende pamoja. Urusi na Ukraine wana historia moja toka mwanzo. Historia yao inafanana kwa kila kitu. Ni damu moja, jamii moja na kabila moja. Ni watoto wa baba mmoja. Damu yao ni kutoka kwa babu yao Rurik Ladoga. Wote ni jamii ya Slavs kutoka kabila la Varangian. Asili yao ni eneo la Vistula. Eneo hilo la Vistula ni eneo la mpakani wa Poland, Sweden na Finland ya sasa. Zamani iliitwa Ladoga, baadaye ikaitwa Rus, kisha ikaitwa Kievan Rus. Baada ya mgawanyo mwaka 1550 ikazaliwa Russia na Ukraine. Lakini Ukraine hii ya sasa ilianza kuibuka baada ya mkataba wa Riga. Nitaeleza hili huko mbeleni. Lakini kubwa la kuzingatia hapa ni kuwa kati ya Ukraine na Urusi, nchi ya kale zaidi ni Ukraine. Ukraine ndiyo mama wa Urusi. Urusi katoka tumboni mwa Ukraine. Mji wa Kiev ndio mji mkuu wa kwanza kuanza kabla ya Moscow. Russia kazaliwa baada ya Ukraine ya awali, Kievan Rus, kuparanganyika, yaani kuvunjika. Historia ya Ukraine na mji wa Kiev inaanza toka karne ya 7, huku Russia sasa ni zalio la mfalme Ivan the Great, karne ya 14. Hili nitalieleza huko mbeleni. Hawa ni damu moja, jamii moja na ardhi waliotoka ni moja. Wote wanamtambua Rurik Ladoga kama muasisi wa ardhi zao. Wote wanachangia historia moja ambayo iligawanyika mwaka 1240 baada ya uvamizi wa Mongols. Tutaliona hili kwa kina huko mbeleni. Hivyo basi, muasisi wao ni kiongozi aliyeitwa Rurik of Ladoga. Alikuwa ni chifu wa jamii ya Varangian ambaye mwaka wa 862 AD alivamia na kutawala kabila la Novgorod. Akatanua himaya na kutawala eneo lote lililokaliwa na Slavs. Huyu Rurik ndiye anachukuliwa kama mwanzilishi wa nasaba ya Rurikid iliyotawala himaya ya Ladoga, ambayo kwa sasa ndiyo zilipo nchi za Russia, Ukraine, Belarus, Poland, Estonia na ukanda wote wa Ulaya ya Kati. Rurik alianzisha dola ya Novgorod ambayo ndiyo baadaye ilikuja kuitwa Kievan Rus, yani Ukraine na Russia sasa. Akatanua himaya na kutawala eneo lote lililokaliwa na Slavs. Rurik alianzisha dola ya Novgorod kulingana na simulizi kutoka jamii za Radziwill na Haipati. Inaeleza kuwa miaka 862 mpaka 864 kikundi kikubwa cha wahamiaji kutoka Sweden, Viking ya sasa, waliweka makazi eneo la Ladoga wakiongozwa na Rurik. Rurik akaongoza vikosi kuvamia Novgorod, wakajenga ngome eneo hilo karibu na mto Volga. Rurik aliongoza uvamizi na kuteka maeneo yote kuzunguka mto Volkhov mpaka eneo la Volhynia. Mfalme Rurik alisalia madarakani hadi mwaka wa 879 alipofariki dunia. Rurik of Ladoga alifariki kifo cha kitandani mwaka 879. Kabla hajafariki, Rurik alitoa wosia kuwa ufalme wake uende kwa rafiki yake Oleg, ambaye atatakiwa kumlea mwanawe wa kiume Igor, kwa kuwa kipindi hicho mwanaye Igor alikuwa bado mdogo sana. Oleg alipochukua madaraka, akahamisha mji mkuu kwenda Kiev. Baada ya kufanya uvamizi na kuwashinda wenyeji na kuwaua watawala wa eneo hilo na kuanzisha himaya ya Kievan Rus. Himaya hiyo ilitawala eneo hilo mpaka Igor alipokuwa mkubwa. Baada ya kifo cha mfalme Olga, madaraka yakarithiwa mwaka 925 na Sviatoslav the Brave. Huyu alikuwa jemedari mkuu wa Kiev, ni mmoja wa wafalme maarufu wa dola ya Kievan Rus. Umaarufu wake unatokana na kushinda vita nyingi za mashariki na kusini mwa Ulaya ambazo zilisababisha kuanguka kwa mataifa makubwa mawili ya Ulaya wakati huo, ya dola ya mwanzo ya Bulgaria na dola ya Khazaria na dola ya kwanza ya mashariki Slavic. Hawa Slav wa mashariki ndio eneo la Poland ya sasa. Baada ya kifo cha Sviatoslav, ufalme ukaenda kwa mfalme Yaropolk.
Mwaka 972, ambaye alitawala mpaka mwaka 978, kisha akarithiwa na Vladimir the Great. Huyu mama yake alikuwa ni kutoka Nordic. Nordic ni jamii ya Norsemen au watu wa Norse. Hawa walikuwa ni kundi la jamii ya Germanic ambao walizungumza lugha ya kale ya Norse. Huyu Vladimir the Great aliongoza vita na kuteka eneo la Belarus hadi bahari ya Baltic na kuimarisha mipaka dhidi ya uvamizi wa Bulgaria, makabila Baltic na wahamiaji wa mashariki. Ni kipindi chake Ukristo uliingia Kievan Rus. Alipokea Ukristo kutoka himaya ya Byzantine iliyoeneza Ukristo wa Orthodox na yeye kuwa Mkristo wa kwanza. Vladimir alikuwa Mkristo mwaka 988 na akaifanya dola ya Kievan Rus kuwa ya Kikristo. Kwa sababu hiyo mpaka leo hujulikana kama Mtakatifu Vladimir. Kisha mwaka 1015 madaraka yakaenda kwa Sviatopolk the Accursed ambaye alitawala mpaka mwaka 1019 na mrithi wake akawa Yaroslav the Wise ambaye husifiwa kuyaunganisha upya koo zilizoanza kuparanganyika kufuatia mpasuko uliofanywa na baba yake Sviatopolk ambaye aliupata ufalme kwa kumuua kaka yake Oleg the Order. Dola ya Kievan Rus iliendelea mpaka uvamizi wa vikosi vya Mongoli vilipovamia mwaka 1240. Kwa hiyo kama nilivyosema huko awali ni kwamba mababu wa Urusi na Ukraine walikuwa sehemu ya jamii ya Slavic iliyoitwa Kievan Rus. Ilianzishwa na mfalme na chifu wa pili Oleg katika karne ya 9. Faith Hills, profesa wa historia ya Urusi kutoka chuo kikuu cha Chicago, anasema kwamba eneo la bahari ya Baltic na bahari Nyeusi ilipo sasa Ukraine iliishi jamii ndogo ya Slavs karibu miaka 1000 iliyopita. Jamii hizi ziliamua kuungana na kuunda nchi mpya chini ya uongozi wa wafanyabiashara wa Skandinavia wanaosafiri kutoka Skandinavia kwenda Byzantium kupitia mto Dnipro. Nchi hii mpya iliitwa Kievan Rus na mji mkuu wake ulikuwa unaitwa Kiev, ambao ni mji mkuu wa Ukraine sasa. Watu hawa wa Slavic hawakuwa raia wa Ukraine wala Urusi. Pia ilijumuisha jamii zisizo za Kislavon kama vile jamii za makabila ya Oghuz, Mongolis, Waislamu wa Iraq na India na Wayahudi. Tuendelee sasa. Karne ya 13 jamii ya Mongolis walivamia Kievan Rus. Uvamizi huo ulifanyika Mei 31 mwaka 1223. Majeshi ya Mongoli ya Genghis Khan yakiongozwa na kamanda Subutai yaliwashinda majeshi ya Kievan Rus kwenye vita iliyopiganiwa kwenye mto Kalka. Vita hivi vilikuwa ushindi mkubwa kwa Mongolis katika kudhibiti Ulaya ya Kati. Katika vita hii askari wengi wa Rus walipoteza maisha huko Mongoli ikipata hasara ndogo. Idadi kubwa ya watu wa Slavic hapa iligawanywa katika sehemu tatu kubwa. Baada ya mgawanyo huu ulizaa Urusi, Ukraine na Belarus ya sasa. Katika karne ya 14, wakati Mongoli zinaanguka kufuatia kuibuka kwa dola ya Ottoman iliyoanzishwa na mfalme Osman Ghazi mwana wa Ertugrul Bey kutoka ukoo wa Orghuz Ghazi, muasisi wa kabila la Kai na jamii ya Seljuk. Huyo Orghuz Ghazi ndio muasisi wa nchi za Turkey, Turkistan, Uzbekistan. Nitaeleza habari zake siku za usoni inshallah. Turejee kwenye hoja yetu. Baada ya kuanguka kwa Mongoli, kulikuwa na tishio jingine la uvamizi wa mji wa Kiev. Poland ilikuwa inajiandaa kupanua mipaka yake na uongozi wake ulikuwa mikononi mwa wakoloni wa Kirumi. Kumbuka Poland ndio wale Slavs wa Mashariki, Eastern Slav. Faith Hills anasema Poland na Lithuania waliungana katika karne ya 16 na kufahamika kama Kingdom of Poland and the Grand Duke of Lithuania. Walianza kueneza himaya yao kuelekea eneo la kusini. Himaya hii ilikuwa mojawapo ya nchi kubwa zaidi na yenye watu wengi zaidi Ulaya karne ya 16 na 17. Ilikuwa na takriban kilomita za mraba milioni 1 na mpaka kufikia mwaka 1618 ilikuwa na idadi ya watu karibu milioni 12. Kingdom of Poland and the Grand Duke of Lithuania iliundwa tarehe 1 Julai mwaka 1569 chini ya mfalme wa kwanza Sigismund wa pili, Augustus of the First.
Hivyo dola hii ikaivamia Kievan Rus na mji wa Kiev ukawa chini ya utawala wa Poland Lithuania. Historia ya Urusi na Ukraine iliingia katika sura mpya tena katika mwaka 1462 pale Mfalme Ivan wa tatu au Ivan the Great alipoanza kuikomboa tena Kievan Rus. Alifanikiwa kuunda himaya ya Russia Mashariki, Moscovi. Jina Russia na Belarus yanatokana na jina la Rus kutoka kwenye jina la Kievan Rus. Hivyo Ivan the Great akapendekeza eneo la mashariki alilolikomboa liitwe Russia kutoka neno Rus. Ndiyo maana yeye huitwa Ivan the Russia, sababu ndiyo mkombozi wa Russia ya pili baada ya ile ya Rurik of Ladoga na Oleg kufutika. Ivan alijenga Rus Mashariki, yani Russia, kutoka kwenye dola ya Novgorod iliyokuwa chini ya Poland na Lithuania. Hatimaye mwaka 1470, baada ya vita vingi na kupata ushindi kwenye ile vita ya mto Shelon, Battle of Shelon River, iliyopiganwa eneo la Dvina, ilipelekea Novgorodians kusalimu amri mwaka 1471. Mpaka mwaka 1480 maeneo yote ya Kiev, Crimea, Lithuania Mashariki ilikuwa imeshachukuliwa na Ivan the Great. Hali hii ikamfanya kufanikiwa kuunda himaya mpya ya Rus Mashariki. Ivan the Great hufahamika kama ndiyo mfalme aliyeifufua tena Kievan Rus. Hivyo Faith Hills anaeleza hii ilikuwa hatua kubwa ya mambo kuanza kugeuka, ambapo majadiliano juu ya masuala ya utaifa na yanaendelea mpaka katika zama ya sasa. Katika karne ya 14 mpaka 18 ulikuwa wakati Urusi ilipounda himaya ya Warusi ikijumuisha sehemu ya mashariki ya Ukraine. Jina la Ukraine au Kievan ya Mashariki ilikuwa ikiitwa Novorussia, yaani Urusi mpya. Wakati huo huo, sehemu ya upande wa magharibi ilibaki kuwa chini ya Austria na kisha baadaye chini ya utawala wa nasaba wa himaya ya Austro-Hungarian. Mfalme wa Urusi Tsar Alexei Mikhailovich akalitoa kama zawadi jimbo la Volynskaya kwa Ukraine mnamo mwaka 1654. Kimsingi majimbo yote ya Ukraine ya sasa, yaani kuanzia mashariki, magharibi na kusini, ni mali ya Urusi. Mfalme Mikhailovich alifanya hivyo ili kuongeza urafiki na kupunguza uadui na Kievan ya magharibi. Mipaka ya Ukraine ya sasa ipo kwa mujibu wa mkataba wa mipaka ya Pereyaslav Treaty wa mwaka 1654 chini ya Mfalme Mikhailovich. Haya majimbo yote ya Ukraine ilikuwa imemegwa kidogo kidogo kutoka katika himaya ya Urusi kama zawadi hadi hapo Ukraine ilipofika leo. Mfano wa majimbo hayo ni pamoja na majimbo ya Kharkovsk Oblast, Lugansk, Donetsk, Dnipropetrovsk, Zaporozhsk, Khersonsk, Nikolaevsk na Odessa. Hata mwaka 1922 Vladimir Ilyich Ulyanov Lenin alitoa kama zawadi jimbo la Kharkovsk kwa Ukraine. Pia Khrushchev Nikita akalitoa kama zawadi jimbo la Crimea mnamo mwaka 1954 kwa Ukraine, huku Joseph Stalin akitoa majimbo manne ya magharibi yaliyo mpakani mwa Poland kama zawadi kwa Ukraine. Majimbo hayo ni Lvivska, Zakarpatska, Ivan Frankovska na Chernovitsk. Lakini pamoja na yote, historia ya nchi hizi inatuonyesha kuwa himaya ya dola ilianzia Kiev, mji mkuu wa Ukraine ya sasa, kwa zaidi ya miaka 1600 na kisha himaya ikarudi Moscow, yaani Russia, mwaka 1500, kipindi cha mfalme Ivan the Great. Hii ina maana kwamba mji wa Kiev ni mkongwe kuliko Moscow. Kiev ndio baba wa Moscow, kwa sababu Kiev ndio ulikuwa mji mkuu wa himaya ya Kievan Rus. Mji wa Kiev unatajwa kuanzishwa mwaka 482 AD. Simulizi za kale zinasema kwamba wakazi wa kwanza kuishi Kiev ni watu wanne ambao ni Kyi, Sheshchek na Horiev na dada yao Lebed. Hawa ndio wakazi wa kwanza kabisa kuishi mji huo ukiwa pori na kichaka. Haifahamiki hasa walitokea wapi, japo simulizi hutaja kuwa walitokea Poland.
Watu hawa ndio walioanzisha jiji hilo. Kimsingi jina Kiev linatokana na jina la mkazi kiongozi wa kwanza mjini hapo ambaye jina lake ni Kii, aliyekuwa kaka mkubwa miongoni mwa wakazi wanne wa kwanza kufika hapo. Taratibu kwenye vilima vya mto Dnipro kulianza kupokea wageni wahamiaji kutoka jamii ya Slavic kutafuta makazi. Hatua kwa hatua mji ukakua na Mfalme Oleg alipohamishia makazi ya dola hapo ukaifanya Kiev kuwa kitovu cha ustaarabu wa Slavic Mashariki chini ya dola ya Kievan Rus katika karne ya 10 hadi 12. Hivyo Kiev ni moyo wa historia ya Ukraine na Urusi. Bila Kiev hakuna historia ya Ukraine wala Urusi. Ndiyo maana wao wote wawili huita Kiev mama mtakatifu. Sasa unaweza kuona ni kwa nini Putin anaitaka Ukraine kuliko sehemu yoyote ile kwenye ustawi wa maslahi yake. Urusi hii ya sasa ilianza kustawi tena baada ya Ivan the Great na kustawi zaidi Ulaya kipindi cha utawala wa Mfalme Peter the Great. Huyu Mfalme Peter ndio mwenye mji maarufu wa St. Petersburg. Mji huu ulipewa jina lake kurejelea heshima ya Peter the Great. Huyu Mfalme Peter the Great alikuwa mfalme wa utawala wa Urusi kuanzia tarehe 7 Mei mwaka 1682 hadi kifo chake kilipotokea mnamo mwaka 1725. Chini ya utawala wake ndiye aliyeifanya Urusi kukua kisasa na kuwa na nguvu barani Ulaya. Peter the Great alishinda vita vingi. Ni yeye aliyekamata bandari ya Azov na bahari ya Baltic ambayo inamilikiwa na Urusi mpaka leo. Aliongoza mapinduzi ya kiuchumi ambayo yalibadilisha baadhi ya mifumo ya kijamii na kisiasa ya Urusi na kupelekea mifumo ya kisasa ya maisha ikiwa ni pamoja na maendeleo ya kisayansi. Ni yeye aliyeanzisha taasisi nyingi za serikali ya Urusi zinazofanya kazi mpaka leo. Yeye ndiye aliyeanzisha na kuendeleza jiji la St. Petersburg ambao alihamishia makao makuu ya utawala wake kutoka Moscow na kulifanya jiji la St. Petersburg kuwa mji mkuu wa Urusi hadi mwaka 1917. Serikali ya Bolsheviks ilipohamia Moscow tena, chuo kikuu cha kwanza cha Urusi cha St. Petersburg State University kilianzishwa mwaka mmoja tu kabla ya kifo chake, yani mwaka 1724. Pia chuo cha pili kuanzishwa Urusi cha Moscow State University kilianzishwa miaka 30 baada ya kifo chake. Lakini ilikuwa ni ndoto yake kuwa na chuo kikubwa Ulaya. Ndoto hiyo ikatimizwa na utawala wa binti yake Elizabeth. Okay, tuendelee sasa. Mvutano wa kujenga himaya barani Ulaya kati ya mataifa ya Ulaya ulisababisha kutokea vita vya dunia mwaka 1914. Miaka minne baadaye, wakati vita vilipomalizika, hakuna aliyebaki salama. Si Austro-Hungary wala himaya ya Warusi iliyonusurika na madhara ya vita ya kwanza ya dunia. Baada ya vita vya kwanza vya dunia na mapinduzi ya Urusi mwaka 1917 yalibadilisha ramani ya bara zima la Ulaya. Ukraine wakaunda nchi ya uhuru kutoka mikononi mwa kukaliwa na Russia, Poland na kukaliwa na Ottoman, na ikawa ndio mwisho wa mikataba ya Coalmark Articles wa mwaka 1687. Hatima ya Ukraine ilipatikana tarehe 10 Juni mwaka 1917 kwa Ukraine kupata uhuru, na hatimaye tarehe 20 Januari mwaka 1918 Ukraine ikawa Jamhuri ya Ujamaa ya Sovieti. Kisha mwaka 1921 mkataba wa Riga ulisainiwa ili kumaliza vita vya Poland Soviet, ambapo baadhi ya maeneo ya Ukraine yakawa sehemu ya Poland, Czechoslovakia na Romania. Kisha Ukraine ikajiunga na Jamhuri ya Ujamaa ya Sovieti ya Russia, USSR, iliyokuja kujulikana kama Umoja wa Sovieti. Basi bwana, mwaka 1939 Hitler alivamia Poland iliyokuwa na kundi kubwa la raia wenye asili ya Ukraine. Jambo hili lilipelekea vita ya pili ya dunia kwa Urusi kuingia ili kuyadhibiti majeshi ya Hitler kuivamia Urusi. Vita hiyo ndiyo chanzo cha migogoro inayoendelea mpaka sasa huko Ukraine na Russia. Tutaliona hili hapo mbeleni. Cha kuzingatia kwanza ni kwamba tarehe 24 Agosti mwaka 1991 Viongozi waandamizi wa Urusi, Belarus na Ukraine walikutana huko Belarus. Pande zote tatu zilikubali kuondoka katika Umoja wa Sovieti, wakasaini mkataba wa Declaration of Independence from Soviet Union. Hivyo tarehe 24 Agosti mwaka 1991 zikawa ndio zama za mwisho za Sovieti. Pamoja na Soviet Union kuanguka, bado uhasama baina ya Ukraine na Urusi umekuwa ukiongezeka mpaka kufikia kuibuka kwa vita ya Russia kuamua kuivamia Ukraine. Ni kwa nini Urusi anaitaka Ukraine? Nini hasa sababu ya Urusi, hasa Putin, kuamua kuivamia Ukraine, ikizingatiwa kuwa ni ndugu wawili wa baba mmoja? Swali hasa la kujiuliza hapa ni kwa nini Urusi anaitaka Ukraine na kwa nini anataka kuyarejesha majimbo ya Donbas, Donetsk na Luhansk kwanza kabla ya kuidhibiti Ukraine kuelekea kuichukua mazima. Kimsingi, mgogoro huu umeibuliwa na kuchagizwa na kutanuka kwa NATO. Yes, ni NATO ambayo ndiyo imesababisha Urusi kurudi kuitaka tena Ukraine, yaani kuvunja mkataba wa Pereyaslav Treaty wa mwaka 1654 ambao ndio hasa uliilinda Ukraine kuchukuliwa na kutawaliwa na Urusi. Kama nilivyosema huku nyuma, Ukraine na Urusi ni nchi moja zilipogawanyika baada ya uvamizi wa Mongols. Baada ya uvamizi ule, kila nchi ikaanza kujijenga na kujiimarisha kivyake, yaani Russia ya Mashariki, Russia ikajitanua kumuini mwenzake Russia ya Magharibi, yaani Ukraine. Matokeo yake ni kwamba Russia ilipata nguvu kuliko Ukraine na kuanza kuvamia Ukraine tena, hasa kipindi cha Ivan the Great. Ukraine haikuweza kudhibiti Russia mpaka ilipomezwa yote kupitia mkataba wa Colmark Articles wa mwaka 1687 ulioipa mamlaka Russia kumchukua ndugu yake Ukraine tena. Nadhani nimeeleza kwa upana. Sasa kinachoendelea sasa kwa Urusi kuitaka tena Ukraine ni baada ya utanuzi wa adui yake mkubwa Marekani kupitia mgongo wa NATO. Nitaeleza hili. NATO ndiyo sababu ya hasira za Urusi kutaka tena kuidhibiti Ukraine. Urusi hayuko tayari kuona akishindwa kudhibiti mipaka yake dhidi ya maadui zake. Nadhani hii ni kanuni ya asili ya kijasusi katika usalama, Principle of Nationality au Interest de Impera. Kanuni hii hutumiwa na Marekani pia. Mwaka 1848 Marekani ilifunga mkataba wa ulinzi na Mexico ulioitwa Treaty of Guadalupe Hidalgo. Mkataba huu ulimaliza vita baina ya Mexico na Marekani, Mexican American War, ambapo vita ile ilipelekea Marekani kuchukua majimbo kadhaa ya Mexico ya Arizona, California, New Mexico, Texas, Florida, Nevada na sehemu ya jimbo la Utah. Nje ya hilo pia mkataba huo ulitaka Mexico kutokaribisha nchi yoyote kuweka kituo cha kijeshi wala ardhi ya Mexico kutumika kama eneo la nchi nyingine kuendesha vita na Marekani. Marekani ana mkataba wa namna hii na nchi nyingi sana barani Amerika ya Kusini. Hivyo basi hata Urusi inazingatia sana hiyo kanuni ya Principle of Nationality au Interest de Impera. Sasa turudi kwa nini ndiyo sababu. Hii NATO hufahamika kama Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi. Kwa kimombo hufahamika the North Atlantic Treaty Organization, lakini pia hufahamika kama North Atlantic Alliance. Kimsingi NATO ni jumuiya ya ushirikiano kijeshi baina ya nchi 27 za Ulaya na nchi mbili za Amerika ya Kaskazini na nchi moja ya Ulaya ya Kati. Jumuiya hii iliweka mkataba wa kusaidiana kijeshi iwapo nchi mojawapo itavamiwa na adui. Jumuiya hii ya NATO ilianzishwa mnamo tarehe 4 Aprili mwaka 1949 kufuatia kumalizika kwa vita ya pili ya dunia na kuibuka kwa vita baridi dhidi ya tishio la Umoja wa Sovieti USSR. Hii Soviet Union ilikuwa tishio duniani dhidi ya mataifa ya kibepari huko Ulaya Magharibi ambayo kiongozi wao ni Marekani. Kufuatia hilo wakaona waunde jumuiya ya kujihami ili wawe salama. Tutaliona hilo kwa undani zaidi. Okay, tutaanza hivi. Urusi mwaka 1982 mpaka mwaka 1984 Wakati ile iliyoitwa Soviet Union ikielekea kuanguka, Urusi iliwahi kutawaliwa na rais aliyeitwa Yuri Andropov, ambaye huyu bwana alikuwa bosi wa KGB kwa miaka 15, lakini bado hali ya nchi ilikuwa mbaya sana, hasa kwenye mtikisiko wa kujitoa kwenye Jamhuri ya Kisovieti. Lakini Urusi ilisisitiza kuwa haya yangefanyika tu endapo umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO hautajitanua tu hata kwa inchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki, kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Urusi. Zingatia neno maslahi na Urusi. Kwa bahati zaidi, Mikhail Gorbachev kwa kipindi hicho alikuwa akihudhuria kwenye vikao vya G7 mnamo siku za mwisho za Jamhuri ya Kisovieti, na alikuwa akiomba mkopo kwa mataifa hayo ili kunusuru uchumi wa Urusi. Lakini tofauti na Ufaransa, hakuna taifa lililokubali kumpa mkopo, wakati tayari alikuwa ameshakubali kufanya matakwa yao ya kuiunganisha Ujerumani kwa kuvunja ukuta wa Berlin. Utawala wa William Jefferson Clinton, Bill Clinton, ulikiuka masharti na kuamua kufanya ubabe kwa kuanza kuitanua NATO kwa kasi kuielekea nchi ya Urusi ambayo ilikuwa imeshakubali kuweka silaha chini na kutafuta amani. Unakumbuka walivyoanza kuilipua Yugoslavia, ambayo kwenye historia Warusi wanaichukulia kama ni jamii yao ya Slavs, kama ndugu zao wa damu. Na ikumbukwe kwamba chanzo cha vita ya kwanza dunia ni pale ambapo Urusi hakukubali kuona Ujerumani na Austria-Hungary wanaipa masharti nchi ya Serbia, ambapo mwaka 1914 Austria ilivyoitangazia vita Serbia kwa kushindwa kuwapelekea wauaji wa Archduke Ferdinand, basi Urusi chini ya mfalme Nicholas Romanov waliitangazia vita Austria, na yakatokea iliyotokea mpaka mwaka 1917 vita ilipokoma. Lakini William Jefferson Clinton na Madeleine Albright walipuuza hii historia na kuanza kuvunja makubaliano waliowahi kufanya na Gorbachev kwenye mkataba uliofungwa Disemba 1991 wa Treaty of Final Settlement with Respect to German. Pia Februari 1991 ulifungwa mkataba ulioitwa Visegrad Declaration. Ili kulinda makubaliano haya, likaundwa Baraza la Ushirikiano la Atlantic ya Kaskazini mwaka 1991, huku USSR na nchi za zamani za Warsaw Pact zikiwa wanachama ili kuwezesha mazungumzo na kuimarisha uwazi kati ya Ulaya Magharibi na Ulaya Mashariki iliyoongozwa na Urusi. Pia mwaka 1997 kukawepo mkataba uliolenga kuongeza urafiki na kupunguza uhasama baina ya Russia na NATO, yani NATO-Russia Relationship, kupitia mkataba ulioitwa NATO-Russia Founding Act uliosainiwa mwaka 1997 kupitia mkutano wa Madrid, Madrid Summit. Mikataba yote hii ilikuwa inasisitiza kuwa umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi, yani NATO, usijitanue hata kwa inchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki, kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Urusi. Endelea kuzingatia neno maslahi ya Urusi. Mikataba yote hiyo haikuwa chochote, kwani mwaka 1999 nchi za Czech, Poland na Hungary zikajiunga na NATO kuwa wanachama waangalizi, na watu wengi walilalamika sana, akiwemo Gorbachev na Boris Yeltsin, lakini Marekani wakawapuuza. Warusi walichukulia hili kama usaliti, hasa hasa pale ambapo NATO miaka ya 1990 ikiongozwa na Marekani iliamua kufanya uvamizi dhidi ya Jamhuri ya Yugoslavia na kuanza kuilipua Kosovo, ambayo ni sehemu yenye maslahi makubwa na Urusi. Pia ndiyo sehemu iliyomfanya Mrusi aingie kwenye vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914. Hili jambo la Marekani kuingia Kosovo lililalamikiwa sana na Urusi, hadi kijarida cha National Interest walilaani kwa kusema kwamba haya yalikuwa ni makosa ya kiufundi kwa utawala wa William. Unaweza kujisomea mwenyewe How Bill Clinton Made America More Ambitious and Dangerous.
George Bush mdogo naye akaendelea kufanya ujinga, akaitoa Marekani kwenye mkataba wa ABM, Anti-Ballistic Missile Treaty ya mwaka 1972 na kuamua kutengeneza makombora ya masafa marefu. Walipoulizwa na Urusi kuhusu hili, wakasema na nyinyi tengenezeni kama mnaweza, sisi hatuna tatizo. Mwaka 2000 Pentagon ilipeleka ripoti ya uchambuzi wa ulinzi kwa Rais George Bush kwamba serikali ya Urusi, hasa jeshi lake, lipo hoi, nchi imechoka na rushwa, utawala mbovu, vita ya Chechnya na ugaidi. Kama ikiendelea hivyo, basi kufika mwaka 2004 jeshi la Urusi na nchi inaweza isiwepo kabisa hapa duniani kwa sababu itakuwa imeshasambaratika zaidi. Serikali ya Marekani wakiongozwa na media zao wakayaamini haya na kuanza kujifanyia wanayotaka, hata kuikiuka protokali ya mkataba wa Minsk 1 na Minsk 2. Nyuma ya pazia Warusi kuona hivyo wakaanza kujipanga na kuungana, hasa hasa baada ya kujua kwamba Marekani anataka kuwafutilia mbali ya uso wa dunia. George Bush baada ya kuona Urusi imeanza kuwa na nguvu, vita za Afghanistan na Iraq zimeenda vibaya, na wakati huo huo Uchina anachuana naye sana kibiashara, akachanganyikiwa. Hadi mwaka 2004 bila hata kufikiria madhara yake, akaamua kuziingiza nchi saba zilizo jirani na Urusi kwenye umoja wa kujihami wa NATO. Marekani akavuta mipaka zaidi baada ya kusogea karibu kabisa na Urusi kupitia Georgia mwaka 2008. Na tunakumbuka wote nini ambacho Vladimir Putin alimfanya Mikhail Saakashvili ambaye alikuwa rais wa Georgia. Mjaluo wetu Barack Obama huyo naye akaingia kichwa kichwa huko Ukraine na Syria, sehemu zenye maslahi makubwa ya Urusi. Kumbe ya kujua kwamba anazidi kuwafanya Warusi wapate sababu ya kujijenga kijeshi na kuamua kuanza kusuka mipango ya kuirekebisha Ukraine zizini. Ni kweli Urusi sio taifa kubwa hapa duniani kiuchumi, lakini kafanyia kazi makosa yake, ikiwapo kukubali kufuata mikataba yote bila kujua kuwa wenzake walilenga kummaliza. Hivyo Vladimir Putin kufika hapa alipo ni ujinga wa mataifa ya Ulaya umechangia kwa kiasi kikubwa na kusababisha Warusi wamuunge mkono Putin na kuona kama ni mwokozi wao kwa wakati kama huu. Sasa unaweza kuona ni kwa nini Urusi kaamua kuingia kwenye vita ya akili na Ulaya na Marekani, huku ikienda mbele zaidi kuingia kwenye vita ya kimkakati na Ukraine. Sababu kubwa ni NATO kukiuka masharti na itifaki ya mkataba wa NATO Russia Founding Act na ule wa Minsk, yani Minsk Union, yasijirudie tena, yani Minsk Agreement, kwa mataifa Marekani na washirika wake kutojitanua kwa kuidhibiti Urusi. Kinachofanyika sasa ni Urusi kuzuia yale mataifa yake ya zamani kutojiunga na NATO, maana Urusi anaamini kwamba kitendo cha Ukraine kujiunga na NATO ni kuwasogeza maadui mlangoni. Hivyo Putin anazuia makosa yaliyofanyika awali mpaka kupelekea kuvunjika kwa Soviet Union yasijirudie tena. Ndiyo maana Moscow haiko tayari kuona maeneo ya mipaka yake na nchi za Ulaya kati haipotezi ushawishi wake. Kwa kutambua hilo, ndiyo maana akaamua kuzuia NATO kujipenyeza kwenye mataifa yote ya Ukraine, Lithuania, Belarus na ukanda mzima wa Urusi Magharibi. Ndiyo maana kwake Ukraine ni muhimu sana kwa maslahi ya usalama wake. Ukraine ni mama yake. Kuiachia Ukraine mikononi mwa adui zake ni kuiua Urusi. Hakuna Russia salama kama Ukraine itakuwa mikononi mwa adui zake. Maslahi ya Urusi kwa Ukraine ni muhimu zaidi kuliko hata Moscow yenyewe. Zingatia neno maslahi ya Urusi. Urusi salama ipo mikononi mwa ardhi ya Ukraine. Narudia tena, zingatia neno maslahi ya Urusi. Mwisho. Imeandaliwa na Comrade Mbwana Ali ya Mtu kutoka Marangu Mtoni, Kilimanjaro, Tanzania. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice.